Mambo vipi mtazamaji wa Bunduki TV? Kama kawaida kwenye segment yetu ya Tours and Safari, leo tumekuleta moja kwa moja katika makumbusho ya Ifisi hapa Mbalizi mkoani Mbeya. Makumbusho ni sehemu ambayo tunajifunza mambo mengi sana ya tamaduni za makabila tofauti tofauti toka enzi hizo. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna haja ya kujua jamii zilizopita huko walikuwa wanaishi vipi, walikuwa wanapika vipi, walikuwa wanasaga vipi mahindi, na je, wakiumwa walikuwa wanajitibu na nini? Tumekuja hapa tukuoneshe tamaduni, mila na desturi za watu enzi hizo, Wanyakyusa, Wasafwa, Wakinga, Wandali na watu wengine tofauti tofauti. Jina langu naitwa Saidi Bunduki. Nikukumbushe tu uendelee kusubscribe hapo chini, unaweza ukalike na kushare, lakini twende ndani nikuoneshe kimoja baada ya kingine ili kuweza kujifunza.
Haya basi, karibuni kwenye makumbusho ya Ifisi, sehemu ambayo inahifadhi tamaduni na kumbukumbu za makabila ya nyanda za juu kusini kupitia zana ambazo zimehifadhiwa ambazo tutakwenda kuziona. Kikubwa ni kwamba unapokuja katika makumbusho ya Ifisi, basi unaweza ukakutana na vifaa mbalimbali ambavyo vilitumika kwenye shughuli mbalimbali hapo zamani. Kwa mfano, unaweza ukakutana na vifaa ambavyo vinatuonesha teknolojia ya ufuaji wa vyuma. Unaweza ukakutana na mafuvu au tuseme mabaki ya wanyama wa aina mbalimbali kama vile tembo, twiga. Lakini pia utakutana na madawa ya zamani ambayo yalitumika. Zamani kulikuwa hakuna hospitali. Kwa hiyo walitengeneza madawa wakatumia madawa. Lakini kuna nguo za ngozi, lakini kuna vifaa vya kupigia tunasema masuala ya ramli.
Okay.
Kikubwa ni kwamba vifaa vingine ni vifaa vilivyotolewa kutoka makabila mengine. Kwa mfano kuna malimba ambazo hizi ni za Wagogo. Kwa hiyo tutakavyopita nafikiri tutakuwa tunaziona kwa ukaribu na kwa urahisi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba dhumuni ni kutunza kumbukumbu, lakini kutunza historia ili vizazi vilivyopo na vinavyokuja viweze kunufaika kupitia kuona. Sio tu kusimuliwa, kuja na kuona na kuappreciate na kukubali kwamba zamani napo kulikuwa kuna teknolojia. Haya basi, kwa kuanza kabisa tupo kwenye collection ya kwanza ambayo hii collection ina mambo ya mifupa. Kwa hiyo kuna mifupa ya tembo, lakini pale pana twiga kama nilivyosema pamoja na jointi zake. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunawaonyesha Watanzania au wanambea, kama ni wanafunzi wanakuja wanajifunza kwamba kuna namna ambayo tunatakiwa kukubali na kuheshimu mali asili zetu kupitia mabaki haya. Kwa kama unavyoona hapo yana rangi fulani, hiyo rangi nyeupe ni kwamba hiyo ni mechanism au ni njia mojawapo ya kufanya yadumu kwa muda mrefu. Tukija hapa mbele utakuwa unaona kuna hawa wanyama wengine. Huyu anaitwa pofu. Pofu ni mnyama mkubwa. Yeye anaweza kalenji hata kwenye kilo 900. Kilo 900 mpaka 1000 wakati mwingine. Hiyo ni tani moja, sio? Alafu ukija mbele hapa kuna silaha. Hizi ni mikuki. Mikuki hii ilitumika kwenye vita za kimakabila. Vita kati ya kabila moja na kabila lingine katika masuala ya ardhi, ku expand zile territories. Kwa hiyo walitakiwa kuingia katika vita ndogo ndogo na mshindi basi aliweza kuaccumulate ile ardhi. Sasa hivi vilitengenezwa na makabila mbalimbali. Kwa Tanzania tunajua kwamba kuna hawa Wafipa, ndugu zetu hawa Wafipa wa Sumbawanga, wao walijihusisha moja kwa moja kwenye swala la ufuaji wa vyuma. Kwa hiyo kuna baadhi hapa ya vitu vimetoka huko, lakini kuna vingine vimetoka nje ya huko, makabila mbalimbali, vyote tumeviweka hapa. Na tukija mbele kidogo tunaweza kuona kuna viungu hivyo. Viungu pia ni teknolojia kwa Tanzania, kwamba kuna baadhi ya makabila ambayo yamejihusisha sana katika utengenezaji wa nini? Wa vyungu. Kwa wanatengeneza vyungu kwa ajili ya matumizi tu Ya nyumbani. Kwa hiyo nayo hii tumeiweka ili kuonesha ni namna ya civilization au ustaarabu ambao tulipitia. Kwa hiyo tumepitia katika teknolojia ya vyungu, tumepitia katika teknolojia ya mawe, tumepitia katika teknolojia ya chuma. Hizo zote ni teknolojia. Tukiangalia pale tunaona ni kile ni kiti cha miguu mitatu ambacho chifu inasadikika kwamba likitumia. Likitumia chifu, lakini pembezoni pale utaona kuna zile ni fimbo ambazo zina ishara ya nyoka au tunasema symbol, a symbol of snake, kwamba hii ilikuwa inaonesha ni jinsi gani huyu chifu alikuwa very powerful. Na huyu chifu alitokea katika maeneo ya Rungwe. Kwa hiyo utaona kwamba baadhi ya vitu ambavyo vimehifadhiwa hapa vimetokana na makusanyo au collection kutoka kwenye hizo koo au familia za nani, za chifu. Na pale ukiangalia utaona kuna madawa, chupa chupa nyingi zina madawa. Haya madawa yamefanyiwa tafiti na tunahifadhi hapa kwa sababu hizi ni imani za watu. Ni imani za watu kwa maana kwamba zamani hakukuwa na hospitali za kisasa kama ilivyo leo. Kwa hiyo haya madawa yalitumika katika mambo mbalimbali. Hizo chupa, kila chupa moja inawakilisha gonjwa mojawapo au magonjwa kadha wa kadha. Kwa mfano kuna dawa iliyotumika kwenye teknolojia ya ufuaji wa vyuma, kwamba wanapofua vyuma ili zoezi lilikuwa liendeshwi tu hivi hivi. Ukiangalia hapa mbele kuna teknolojia au tunasema hizi ni musical instruments, vifaa vya muziki vya zamani, ni traditional music instruments. Ukiangalia pale pana ngoma ile ya Kinyakyusa, lakini kuna mkia ule wa farasi ambao unatumiwa kucheza ngoma. Ukiangalia pale pana mangala zile pale pale kama za chuma chuma. Ukiangalia hapo chini pana ile hii tunaita ni kama mbiwe kwa ajili ya kupuliza, ukipuliza inafika mbali sana. Alafu nilisema kuna malimba hizi za Wagogo zimechukuliwa huko
Za kushika na mkono hivi.
kabisa ndio. Na kuna nguo za ngozi kama unaziona pale, pana nguo ya ngozi ile pale kwa wanavaa wakati wanapocheza nini? Wanapocheza ngoma. Kitu kingine, ukija huku mbele ni vitu ni vingi, kwa hiyo nitajaribu kuelezea baadhi hivi ambavyo naona ni vya msingi na muhimu zaidi. Hizi ni calabashes au vibuyu kwa ajili ya masuala ya milking wanasema. Wakitaka kukamua maziwa basi walitumia sana hivyo, vibuyu. Alafu pale utaona kuna kengele zile za ng'ombe. Hizi zimetengenezwa hapa hapa. Hapa hapa imetengenezwa, na kila kengele pale ina mlio tofauti. Sio kama siku hizi. Zamani kulikuwa hakuna mtu kuchunga sana ng'ombe. Siku hizi wanahangaika sana anachunga ng'ombe. Zamani ilikuwa anavalishwa tu kengele, basi wanavolia vile unagundua kwamba huyu ni ng'ombe fulani, huyu ni ng'ombe fulani, au ng'ombe fulani amemisi hayupo. Kwa hiyo mtu alikuwa security ya ng'ombe ilikuwa ni kubwa zaidi. Ukiangalia pia pale pana majembe ya zamani kidogo hayo, lakini pia yametumika na yanaendelea kutumika na makabila mbalimbali. Sijui nafikiri Wasafwa pia wanatumia haya. Ya, wanatumia. Kwa hiyo ni majembe ambayo yapo tofauti kabisa na majembe mengine. Tukija hapa tunaona kuna mafuvu. Hizi ni skull za, kwa mfano kuna skull ya nyumbu hii hapa ya kwanza. Kuna hii hapa ya pili, huyu hapa anaitwa Grant Gazelle. Alafu hii ya tatu huyu anaitwa Mbawala. Huyu wa nne anaitwa Pofu. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wanyama wetu ambao walikuwa yes, ambayo tumemwona pale. Hawa ni baadhi ya wanyama ambao walifariki na mafuvu, walikufa na mafuvu yao tunayo hapa. Alafu pale tuna bangili zilizotengenezwa kwa ivory. Ni bangili nzito ambazo nafikiri wamama wa zamani tu ndio walimudu kuzivaa. Watoto wa sasa hivi wa kisasa au mabinti zetu ni ngumu kidogo, hawezi kuivaa bangili ya namna ile. Zilizotengenezwa kwa magome ya miti, sio belti za ngozi kama siku hizi. Zamani watu walikuwa na yes. Sawa. Alafu tukija upande huu hapa sasa utaona kuna rupii pale, hizi sarafu. Kuna ile rupii, nafikiri umeshaisikia story kuhusiana na rupia. Kwa hiyo ukifika hapa utaweza kuiona moja kati ya sarafu ya rupia.
Hapana, rupia haina tobo. Rupia ni zile katikati kubwa. Ina chapa ya simba mbili. Ehe, iko pale. Kwa rupia pia ni kivutio mojawapo ambacho sisi tupo nacho hapa na watu wanapenda sana kuja kuangalia, lakini wanaangalia kwa sababu pia wanajua story kuhusiana na nini na rupia. Ehe. Alafu kwenye section hii ya katikati utaona kuna madini, minerals. Hizi zimetumika sana kwenye teknolojia ya upambaji na urembo, kwenye masuala ya decorations ya kwenye majumba. Kwa ufupi ni kwamba hivyo ndo vitu ambavyo vinapatikana katika makumbusho yetu hii. Yeah.
Pia ndio hii hapa, hii kubwa.
Yeah, hiyo ndo rupia.
Sawa sawa. Na labda hivi vinyago ni katika makumbusho, yani utamaduni wa kabila gani? Wasafwa, Wanyakyusa labda, au watu gani wa huku nyanda za juu?
Hivi vinyago kwa nyanda za juu huku utaweza uone vina represent makabila kama unakuta Wangoni. Ehe.
Sawa sawa.
Sana sana Wangoni na hicho tumekitoa huko.
Na kuna sijui ni jiwe hili.
Hilo ni tufe ambalo lipo kwenye hatua ya utafiti. Ni kwamba linafanyiwa utafiti na mtaalamu mmoja, kwa hiyo zoezi bado linaendelea, na baada ya hapo atatuambia ndani kuna nini.
Katika enzi hizo watu walikuwa wanatumia mambo ya tiba, walisema tutaona vitu kama ramli, sijui kama piga ramli.
Vya kupigia, vifaa vya kupigia ramli, yes, vipo. Nafikiri kisogea hapa nitaweza kuonesha baadhi ya vitu. Nafikiri tuliviruka hapa. Tuliviruka hapa. Kwa mfano kuna kile kinyago walikuwa wanavaa wanapofanya mahoka hoka, wanasema mahoka eh. Ehe, zile fimbo ni moja kati ya vitu ambavyo wametumia kufanyia ramli. Alafu kuna, kama unaona kuna kibuyu kile, ni moja kati ya kibuyu ambacho kinaelezwa kwamba kilitumiwa na mganga wa chifu kile pale, kama unaona.
Kile kilicho
Ehe, kimefungwa kitu cheupe. Kwa hiyo mganga wa machifu inasadikika kwamba alikuwa anakitumia hicho kibuyu wakati wa kufanya masuala yake yanayohusiana na jamii.
kwa picha hizi tunazoziona, hawa ndio machifu au watoto wa machifu? Picha tunazoziona kwa
Hawa ni waganga. Unajua chifu anaweza kaa na waganga, chifu anaweza kaa na wajukuu. Kwa hiyo unakuta ni katika ukoo wa chifu bado kunakuwa kuna ndugu ambao wanakuwa wamebakia, na mpaka sasa nafikiri bado wapo, na ndio sababu ya wao kuamua sasa kuvimilikisha hivi vitu kwa hifadhi, na mpaka sisi tukawa navyo kama hivi ambavyo unaona.
Bwana, kwa kumalizia tu labda waambie Watanzania kuhusiana na makumbusho haya, labda yanapatikana maeneo gani, na kuwahimiza kuja kutembelea na kujifunza tamaduni nyingi za makabila yaliyopita za nyuma huko.
Labda tu niseme kwamba ninawakaribisha Tanzania wote popote walipo, wakazi wa Mbeya na vitongoji vyake kila sehemu, basi waweze kuja na kututembelea katika hifadhi hii, ambayo katika hii hifadhi watakutana na hii makumbusho ambayo itawakumbusha hakika ni wapi tunatoka na wapi tunaenda. Makumbusho yetu ipo Mbalizi, kijiji, sehemu inaitwa Ifisi. Ifisi basi haiko mbali sana ukitoka Mbalizi stendi pale. Unaweza ukaja kwa usafiri wowote, unaweza ukaja kwa daladala, unaweza ukaja kwa bajaji, unaweza ukaja kwa bodaboda, vyovyote vile, na ipo pembezoni ya barabara hii, barabara kuu kabisa inayoenda Zambia au tuseme na wapi Tunduma. Kwa nawakaribisha sana, wajisikie huru kufika. Viingilio vyetu ni nafuu kabisa, ni shilingi 3,000 mtu mzima. Hapo unaweza ukaingia ndani ya makumbusho. Lakini pia wanafunzi tunahamasisha sana waweze kuja kujifunza historia, kwa sababu ni moja kati ya somo wanasoma. Kwa hiyo waje wajifunze historia kwa shilingi 2,000. Lakini wale watoto wadogo kabisa basi wale ni shilingi 1,000. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana waweze kufika na kututembelea katika hifadhi hii ya Ifisi.
Jina lako?
Mimi kwa jina naitwa Stanley Evans Kiduko. Nipo hapa kama msimamizi msaidizi wa hifadhi, lakini